Mababa maaskofu wasaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Stefano Musomba na Mhashamu Henry Mchamungu, Chancellor wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Padri Vincent Mpwaji, Mkurugenzi wa Halmashauri ya Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam Padri Vitalis Kasembo, mapadri mliopo hapa, masista na watawa, viongozi wa halmashauri ya walei jimbo, viongozi wa serikali, wanahabari na waamini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Niliyesimama mbele yenu naitwa Joyce Sudi, mtangazaji wa Radio Tumaini. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na kunipatia kibali kusimama mahali hapa. Pia napenda kutoa shukrani kwako Baba Askofu kwa kukubali kuzindua kitabu changu cha kwanza cha Jifunze Mapishi siku hii ya leo. Kitabu hiki cha mapishi nimekiandaa kutokana na vipindi vya mapishi ninavyoviendesha katika radio na TV Tumaini. Lakini pia kutokana na utafiti niliofanya, nimegundua watu wengi tunakula vyakula vinavyojirudia kila siku. Hivyo nilipata wazo la kuandika kitabu cha mapishi mbalimbali ili kutupa nafasi ya kula vyakula mchanganyiko huku tukizingatia ulaji salama. Tukiangalia sasa hivi magonjwa yasiyoambukizwa yamekuwa yakiongezeka sana kutokana na ulaji wa vyakula mbaya. Pili, nimegundua watu wengi tunapika vyakula pasipo kufuata kanuni za upishi, kuanzia uandaaji wa chakula hadi upikaji, hali inayopelekea kupoteza virutubisho na hivyo kushindwa kustawisha mwili. Kwa kuzingatia hilo, kitabu hiki kimepitiwa na wataalam kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe nchini Tanzania ambao wamehakikisha vyakula vyote vilivyomo katika kitabu hiki, endapo mpishi atapika kwa kuzingatia kanuni na vipimo vilivyopo, atapata matokeo mazuri katika suala zima la lishe na virutubisho. Lakini kitabu hiki pia kinakupa nafasi ya kuwa mjasiriamali mzuri kupitia mapishi mbalimbali yanayopatikana ikiwemo vitafunwa na kitoweo. Kitabu hiki kinaweza kusomwa na mtu wa rika lolote kwa sababu kimehaririwa kwa umakini na kwa lugha nyepesi kutoka kwa wahariri wakongwe. Kitabu hiki baada ya kuzinduliwa leo kitauzwa shilingi 7,000 na kitapatikana hapa katika viwanja hivi, lakini pia kwenye banda la Nyumba Aminifu. Naomba mniunge mkono kupitia harambee fupi itakayofanyika mara baada ya kuzindua kitabu hiki cha Jifunze Mapishi namba 1 ili niweze kutimiza malengo mawili niliyoweka, ambayo 10% ya mapato nitakayoyapata kupitia vitabu vitakavyouzwa siku hii ya leo nitaigawanya kama ifuatavyo. 5% nitachangia kwenye ujenzi wa kanisa Geza Ulole na 5% nitachangia katika kueneza Injili katika kituo cha Tumaini Media ili kuwezesha shughuli za kitume ziweze kusonga mbele, hasa ukizingatia kituo hiki ndiyo sababu ya mimi kuweza kuandika kitabu hiki cha mapishi. Nawashukuru wote na mkumbuke kwamba ulaji wenu wa leo ndio matokeo ya kesho. Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana, naomba uongeze makofi kwa dada Joyce Sudi. Hakusema ya kwamba hamjui kupika. Amesema anawaongezea tu maarifa. Sawa sawa, eh? Ehe. Wangapi wako tayari kumuunga mkono dada Joyce Sudi? Asante sana. Sasa kinachofuata ni uzinduzi wa hicho kitabu, kwa maana kwamba sasa ni rasmi kwa ajili ya kuanza kusomwa na watu kuweza kufuata maarifa hayo katika mapishi. Niombe sasa kama kuna kasi wowote tafadhali.
Asante. Asante basi. Sasa Baba Askofu atakata kuashiria kwamba umezinduliwa rasmi. Naam. Anakata utepe ule ya kwamba kitabu kimeshazinduliwa. Ongeza makofi mengi sana. Makofi mengi sana sana sana. Haitoshi, haitoshi jamani. Haitoshi, haitoshi, haitoshi. Ongeza makofi. Wamama simtiane moyo, ongeza makofi kwa ajili ya mwanamama mwenzenu. Naam. Kina rangi gani hatujui. Baba Askofu anakifungua tutajua hapa kina rangi gani. Asante. Baba Askofu atakiinua na kuwaonesha waamini ili mpate kukiona. Piga makofi tafadhali. Ongeza, ongeza makofi na vigelegele. Aha. Na kwa ruhusa yako Baba Askofu, naomba tu nikisome ili watu wajue kimeandikwaje. Kinasema Madikodiko. Inasema kimeandikwa Madikodiko, jifunze mapishi, kitabu nambari 1 ambacho kimeandikwa na Joyce Sudi ambaye ni huyu hapa. Ongeza makofi mengi sana. Asante. Sasa Joyce Sudi, Baba Askofu ametangaza bei ya kitabu. Naamini kabisa baada ya kuzindua unaweza ukawa na neno kidogo la kusema kwa kuwa wewe ni baba yetu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Wala tunamshukuru dada yetu kwa kuandika kitabu hiki cha Madikodiko Jifunze Mapishi namba 1. Huwa mnamsikia katika redio Tumaini akitoa kipindi kuhusu mapishi mazuri. Akina mama mko hapa wengi tu ambao mnahusiana na mambo ya mapishi. Yaani kila mwanamke hapa asiondoke hapa bila nakala ya kitabu hiki. Mama amesema shilingi ngapi kimoja? 7,000. Usiondoke hapa bila kuchukua kitabu. Tena mkijifunza kilichopo humu ndani mtakuwa mnapika vizuri chakula ambacho kinaboresha miili. Kuna wengine wanapika ovyo ovyo na matokeo yake chakula hicho hakina faida katika mwili. Kwa hiyo mapishi mazuri basi utajikuta kwamba kwa kweli huhangaiki na dawa. Mapishi mabovu utafika mahali utakuta kwamba unakula dawa kama nini, kama chakula. Sasa tunataka ule chakula kama dawa, yani chakula chenyewe kile kinakupatia afya. Kila ovyo utajikuta kwamba unafika mahali unakula madawa mengi ndio inakuwa chakula chako. Sasa pamoja na aliyoandika huku ndani, sijui sijakisoma, lakini pia katika mapishi yeye ameeleza mambo yake huko. Lakini pia najua kwamba mwanamke anapopika lazima apike kwa furaha zote. Yaani anapopika pale, hata kama anasonga ugali, anasonga ugali kwa furaha zote. Akisonga ugali amenuna, watu wanaokuja kula baadaye unasikia matumbo yananguruma, si na nini na nini. Mpike kwa furaha zote hapo nyumbani, akina mama mpike kwa furaha zote. Kwa hiyo mume wako na watoto watakula chakula, kitafanya nini? Hakitawaletea shida. Lakini ukiwa umepika unanuna, matumbo ya watu yanapata shida. Yaani ni hivyo ilivyo, elewa sielewe, lakini hivyo. Kwa hiyo wapendwa, naomba tuchukue vitabu hivi ili baadaye viwasaidie kufanya nini? Mapishi mazuri. Sasa hivi hapa viko mingapi mama? Hapa viko 10. Hapa viko 10. Sasa hivi 10 mimi naondoka navyo. Asanteni sana.
Baba Askofu amekabidhi pesa taslimu ya vitabu alivyochukua. Naomba tupige makofi tafadhali. Baba Askofu, heri mcha Mungu, Mungu akubariki sana. Asante sana. Hiyo ni Baba Askofu. Na Baba Askofu pia Stefano Musomba naye anakabidhi kibunda hapa akitaka vitabu. Hebu piga makofi kwa ajili ya Baba Askofu. Tunaomba hivyo vitabu visiwe mbali sana Joyce, na tulishakubaliana visiwe mbali sana. Sasa niombe wale ambao wanahitaji, baada ya Baba Askofu hapa, Baba Askofu Musomba kuchukua naye vitabu vyake. Baba unachukua vingapi? Baba naye 10. Baba Askofu mcha Mungu 10 na yeye Musomba 10.
Asante sana. Niombe basi wale ambao wako tayari kununua vitabu hivi, mweke mikono, mnyosheni mikono yenu ili basi wawaletee hivyo vitabu. Ukifanya hivi kwa mwenzako na wewe kwako pia, siku moja watu pia watakuunga mkono. Asante sana. Naomba wapiga picha tafadhali mchukue picha hii ambayo baba akiwa anachukua vitabu. Asante sana. Asante sana. Haya, naomba tafadhali timu kubwa sana, tuna dakika 10 tu, timu ya watu watakaopeleka hivyo vitabu ili basi watu waweze kununua.